Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mwime, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuwachukulia hatua baadhi ya wauzaji wa dawa za binadamu ambao wanauza dawa zilizokwisha muda wa matumizi. Chacha Mwiba na Hasani Saidi wametoa malalamiko hayo mbele ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya Ziwa Magharibi baada ya kumkamata Bwana Charles Ngasa ambaye amekutwa anauza dawa zilizokwisha muda wa matumizi.
Mimi niliwahi kuja humo, huyu mzee akanihudumia madawa. Akanihudumia madawa ya 36,000, mavidonge. Kameza siku mbili, machale akanicheza. Kaenda kwa dokta mwingine. Dokta mwingine nikamuonyesha, nikamwambia ule ugonjwa wangu. Akanipima akasema huyu mzee anataka kukuua, haya mavidonge yatupe.
Kuna kijana mmoja alikuja akanunua pale, akatumia hizo dawa, kumbe zime expire, alipata trafu, hatimaye sasa hivi alishafariki.
Lazima serikali ichukue hatua kwa mtu huyu aliyefanya kitendo hiki, kwa sababu tayari udhibitisho dawa zimeonekana zipo nyingi tu tena za kutosha.
Meneja wa TMDA kanda ya Ziwa Magharibi Dr. Edgar Mahundi ameelezea athari za kutumia dawa zilizokwisha muda wa matumizi, huku mkaguzi wa mamlaka hiyo Venus Burushi akielezea namna walivyomkamata mfanyabiashara huyo.
Madhara ya matumizi ya dawa zilizo expire ni makubwa, zinasababisha usugu wa vimelea vya magonjwa zinapotumika hizi dawa kwa muda mrefu. Inaweza katokea kwamba baadhi ya viungo vya mwili visifanye kazi na hatimaye pengine kuharibika kabisa na kupata ulemavu. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni kusababisha vifo.
Timu ya wakaguzi ilibaini uwepo wa dawa hii ambayo imefojiwa, yani wamebandika lebo kwa maana kwamba kuficha tarehe za kutengeneza na za kuisha muda wa matumizi. Ukiangalia hii dawa, muda halisi wa kuisha matumizi, toleo yako mawili, moja linaisha mwezi Septemba, kwa maana kwamba itengeneza mwezi wa 10 mwaka 2022 na itaisha mwezi Septemba mwaka huu. Toleo lingine lilitengenezwa mwezi Julai 2022 na inaisha Juni 2024.
Naomba tu chini ya miguu kwa picha kamili iliyojionyesha kwa jinsi nilivyopata na nilivyonunua. Sina jinsi ya kujitetea zaidi ya hilo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.